Kutoka mwaka wa 2018. Hiyo ndio sitaki musahau sana. Mwaka wa 2018 ndio safari ya leo ilianza. Ile azimio la handshake outside the Harambee House ikazaa BBI. BBI ikatuwekea vitu zote zile tulikuwa tumenyimwa na wakoloni na Waafrika wale wametawala miaka 56. Representation. Tulipotaka kuweka hapo, tulikuwa tunataka one man, one vote, one shilling. Constituencies ziingie, tuwe mahali inagawiwa. Ndio unaona wabunge wote kutoka mahali tuko Nithi mpaka mahali nimetoka huko mlima wa Ntonyiri, ni mimi tu pekee ndio nashikana na Mheshimiwa Raila na Uhuru Kenyatta. Wakapiga kelele wakisema wao ndio wanashika mountain, ndio wanakula sadaka every Sunday. Hawakuweza kukuja kwangu, lakini Mungu alisaidia. Mliona vile kwangu kulikuwa jana, si mliona? Hebu pigia watu wa Igembe North makofi. Walitoa Meru aibu. Ile ilikuwa kwamba Mlima Kenya ina utapeli. Ina nini? Si jana mlisema haina utapeli? Jipigieni makofi tena. Sasa ile tumefika leo ni kama ile ilikuwa 2002. 2000 and mimi nilikuwa kwa ile azimio ya kwanza ya Nakuru. Nilitumwa na chama ya Jubilee kwenda kuwa represent huko. Tukasikia ile maneno ilikuwa na baba juu ya kitu inaitwa Azimio. Na tuliposikia tukajua hii imefika 2002 moment. Ile ambayo nchi yote, hata ikiwa ni KANU, hata ikiwa ni NDP, ile ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Raila na wengine, Mungu alifungua watu macho mara moja. Kila mtu akasema ni Kibaki. 20 years later, Mungu ametufungua macho, tumeona kwa kauli moja nchi ya Kenya imefika ile inaitwa Mandela Moment, August 9, 2002. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni kweli? Wale wanasema ni hivyo wainue mikono. Asanteni.
Haya. Kamau, one.